Donald Trump, mgombea wa chama cha Republican kwa nafasi ya urais, ambapo Marekani inakwenda kufanya uchaguzi mkuu Novemba 5. Wagombea ambao wanapigiwa chapuo kwa upande wa Republican ni Donald Trump, lakini kwa upande wa Democratic ni Kamala Harris ambaye ni makamu wa rais wa Marekani. Kinyang'anyiro hicho kimezidi kushika kasi katika kampeni ambazo zinaendelea. So dakta kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, upo nami Ankoto Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kila macha kengele mbele ya neno subscribe. Saluti kwako kwa ku like na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii pamoja na kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Na nimeona ni vema ni kushirikishe kile kinachoendelea kujiri nchini Marekani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 ni Novemba 5, ambapo uchaguzi utakuwa umepamba moto na kumtafuta mrithi wa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden. Na wagombea ambao wanavutana kweli kweli ni Donald Trump wa Republican pamoja na Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani. Na kuna vile ambavyo vinaibuka kuelekea katika kinyang'anyiro hicho, tutaweza kuvipata na tukajuzana nini kinachojiri, kinachoendelea huko, na tutaona ambapo rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ambaye pia ni mgombea wa uraisi kwa tiketi ya Republican akifanya mahojiano na waandishi wa habari akiwa katika gari lake kubwa ama design ya lori fulani hivi, na amezungumzia kuhusiana, amezungumza mengi, lakini vile vile kazungumzia kuhusiana na kisiwa cha Puerto Rico. Yeye anasema anakipenda sana kisiwa hicho cha Puerto Rico. Kihispania Puerto Rico maana yake bandari tajiri, na kwa kifupi Puerto Rico inaitwa PR. Ni kisiwa ambacho kinatambulikana na Jumuiya ya Madola na ni kati ya visiwa vya Karibiani inayojitawala na kisiwa kilichopangwa kama eneo lililojumuishwa na United Nations, Umoja wa Mataifa, chini ya Jumuiya ya Madola, kati ya Jamhuri ya Dominika katika Greater Antilles na visiwa vya Virginia katika Antilles ndogo. Inajumuisha kisiwa kikuu na visiwa vingi vidogo ikiwa ni pamoja na Culebra Mona ikiwa na takribani wakazi milioni 3.2. Imegawanyika katika manispaa 78 ambayo manispaa yenye watu wengi zaidi ni manispaa ya mji wa San Juan ikifuatwa na zile zilizo ndani ya eneo la jiji la San Juan. Lugha kuu ambayo inatumika kama lugha rasmi ni Kihispania na Kiingereza, Kihispaniora na Kiingereza, ingawa Kihispania ndio kinatawala zaidi huko Puerto Rico. Na tuangazie sasa interview ambayo imefanywa na Donald Trump akiwa amekaa katika gari lake ama lori lake na akizungumza na waandishi wa habari. Karibu.
Right, guys.
I think the Democrats have done a very poor job. We're leading in every state. We're leading big, and I think that the comment made by really both of them, because there are really two of them, about being garbage, maybe 250 million people, they shouldn't be talking. That's like deplorable for Hillary. This is the deplorable for Hillary. And I think this is worse, actually. For Joe Biden to make that statement, it's really a disgrace. Please.
You owe the people of Puerto Rico an apology for what the comedian said on MSNBC?
No, I love Puerto Rico, and Puerto Rico loves me. I don't know anything about a comedian. I love Puerto Rico. Nobody's done more for Puerto Rico than me. I took care of them when they had the big hurricanes, and nobody gets along better with Puerto Rico and the Puerto Rican people than me. They love me and I love them. I don't know anything about the comedian. I don't know who he is. I've never seen him. I heard he made a statement, but it was just a statement that he made. He's a comedian. What can I tell you? I know nothing about him. I don't know why he's there. You put comedians up, and I guess he went on earlier in the show. I don't know who he is. I hope you enjoyed this garbage truck. Thank you very much.
Thank you, press. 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 Thank you, press.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji, naitwa Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya Donald Trump, mgombea urais kwa tiketi ya Republican. Novemba 5 ndiyo tutakwenda kufahamu mbichi na zilizoiva kwa namna gani. Basi endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media. Tutaendelea kukuletea yale yanayojiri na tutakwenda kuangazia upande wa Kamala Harris, namna alivyoyaruka majoka, namna alivyocheza muziki, namna anavyozichanganya staili za hapa na pale katika kampeni ambazo zinaelekea kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu Novemba 5 mwaka huu. Sina ziada, asante